Takwimu zinaonyesha kuwa katika kipindi cha Oktoba Disemba 2023 kulikuwa na kifo kimoja cha mama na vifo 19 vya watoto wachanga vitokanavyo na uzazi. Idadi hii ya vifo imepungua ikilinganishwa na vifo vitatu ambavyo wakina mama 29 vya watoto wachanga vilitokea kipindi cha Julai Septemba 23. Nitoe shukurani za dhati sana kwako wewe unavyoendelea kuisapoti idara yetu pamoja na mkurugenzi, na vile vile nitoe shukurani za dhati sana kwa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa aliyoyafanya katika idara za afya nchi nzima, lakini hususan katika vituo vyetu vya halmashauri ya mji wa Masasi. Mgeni rasmi, mpaka sasa tumeweza kupokea magari mawili tayari. Ambulance mpya tumepata na gari la ufuatiliaji wa huduma tumepata. Mgeni rasmi, tumepokea takriban milioni 300 tena za vifaa tiba kwa ajili ya zahanati na vituo vya afya, na baadhi ya vifaa vimeshaanza kuja kutoka MSD.
Serikali sasa imeweka mpango maalum wa kuhakikisha tunajadili kila kifo chanzo ni nini. Kama sisi tulioko hapa wataalamu tunaweza kuzuia hivyo vyanzo? Kama tunaweza, basi tuzuie. Labda iwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba hapo imeshindikana, lakini taifa linatuamini, Mheshimiwa hapa mkuu wa wilaya anatuamini, na mkurugenzi pia anaamini kwamba tunaweza tukaendana na sera ya taifa.
Haya ni mafanikio makubwa na niwapongeze wote kwa juhudi kubwa mlizozifanya kufanikiwa kudhibiti na kupunguza vifo hivyo. Hongereni sana. Ndugu washiriki, ninatambua kwamba binadamu hawezi kuzuia kifo kutokea endapo muda umefika. Lakini pia natambua kwamba ujauzito na kujifungua sio ugonjwa, bali ni baraka ambazo Mwenyezi Mungu anatoa kwa viumbe wake. Lakini imebainika kwamba kiasi kikubwa cha vifo hivi hutokea kutokana na changamoto za maarifa duni miongoni mwa wataalamu, uzembe na kutojali miongoni mwa watumishi wa afya, kufanya kazi kwa mazoea, mawasiliano duni wakati wa dharura na kutokuwepo kwa mipango mahususi ya kutokomeza vifo hivi. Ndio tafiti zinavyoeleza.